Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kwa majina mimi ni Imam Hussein Mkuru kwa Ruben, na nimekuja hapa mbele yenu kwa kuweza kuelezea ahwali ya mama huyu mnayomuona, maana ndio majukumu Mwenyezi Mungu aliyonipatia. Sina uwezo wa kuweza kumsaidia, lakini namwakilisha kwa Waislamu. Mimi kama imam huwa nakuwa napata matatizo tofauti kwa waumini kama hawa, maanake hawana mwingine wanaweza mlilia isipokuwa Mwenyezi Mungu, kisha Waislamu wenzake. Huyu mama ni mama ambaye ana watoto 8, na mashallah watoto wake wanajitahidi katika mambo ya dini na mwenyewe anajitahidi, na wakati kutokea chochote kile msikitini huwa tunakuwa na yeye. Sasa mama huyu ni mama ambaye mwenyewe anajisimamia. Kabla hajaugua alikuwa na biashara ya hoteli. Sasa akapata kuugua na hakujua kwamba ni maradhi gani ambayo anaugua. Akatumia hospitali tofauti. Alikuja kujua baada ya kuchelewa kwamba baada ya kwenda Mbagathi. Alikuwa anaenda Mbagathi lakini wanapima maradhi hayaoni, lakini mwisho alikuja kubahatika akapima akapata anaugua maradhi ya mifupa. Na maradhi hayo ya mifupa akaja kujulikana baada ya kuwa amekuwa sana. Sasa wakamwambia afanye haraka sana aanzishe matibabu, na kishaanzisha matibabu asisimamishe matibabu mpaka amalize kwa muda wa miezi 6. Na unajua sasa hoteli amefunga kwa sababu gani? Hawezi simama, na ile pesa alikuwa nayo akiendeleza hoteli ameimaliza kwa madawa. Wakamwambia kwa mwezi mmoja wa madawa gharama yake ni sawa na shilingi 8,500. Sasa akaja kwangu akaniambia, Imamu, mimi kweli nimejulikana na kitu fulani, lakini sina pesa yoyote, ile pesa nilikuwa nayo nimemaliza, so naomba uongee na Waislamu wanisaidie. Sasa baada kuja kwangu mimi nikathibitisha kweli aliandikiwa madawa, alienda Mbagathi. Nikasema tuje mbele yenu ndugu zangu Waislamu, mtusaidie huyu mama tumuokoe na familia yake. Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika Waislamu wote waumini wote ni mandugu. Hasa kila mmoja wetu ajiweke katika nafasi yake kwamba yeye ndiye anasimamia familia, ana watoto 8, hoteli alikuwa akiendesha imefungwa kwa sababu ya kukosa pesa kuendeleza kwa sababu maradhi. Kila mmoja wetu ajiweke katika nafasi yake, atafanyaje? Huyu ni dada yetu, tumuokoe. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Allah fi auni abdi ma kana abdi fi auni akhihi, Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kumsaidia mja wakati mja mwenyewe yuko tayari kumsaidia mja mwenzake. Tumstiri. Na Mtume akasema man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyamah, atakayemstiri Muislamu mwenzake kwa shida aliyonayo Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri siku ya kiyama. Kwa naomba kama imamu wa kijiji Mukuru kwa Ruben, inshallah tusaidie huyu mama. Huyu mama pesa kwa ujumla ya madawa peke yake ni shilingi 51,000. Na pia naomba kwa sababu lengo letu ni kumuinua, akipata pesa ya madawa pia tujaribu kuchanga kama pengine 50,000 pia ya kuweza kuanzisha ile biashara yake aendelee kulea familia yake. Kwa wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru sana kunitembelea hapa kwa nyumba. Nashukuru sana kunitembelea hapa nyumbani. Nina imamu yangu Ustadh Sawezi na Waislamu kwa jumla wamenitembelea kwa saizi. Nimeugua maradhi ya arthritis, na kabla nijua hayo nilikuwa nimetumia pesa niko nayo. Nina hoteli hapa kwa Ruben, hiyo ndo nilikuwa nalea nayo watoto. Ikafika mahali sasa sijiwezi, ilibidi marafiki akanichangia kwenda hospitalini kwenda kupima, ndo nikajulikana niko na hiyo arthritis, na nimeambiwa na daktari imekuwa chronic. So kwa hayo Waislamu naomba mweze kunisaidia kwa hiyo madawa, nipate hiyo dawa juu hiyo dawa ndio expensive, singeweza kujimudu. Ndio sababu nimewafikishia hayo muweze kunisaidia. Dawa inagharimu karibu 51,000. Halafu kisha tena watoto wangu sasa nikipata dawa na ingine najaribu kuambia ni munisaidie tena nipate mahali pale kwangu kwa kazi niweze kujistiri na watoto wangu. Kama kazini nikipata tena kama 50,000 ama chochote yenye mtachanga nyinyi Waislamu, wallahi nitafurahia sana. Na Muislamu akisaidia ndugu Muislamu mwenzake, hiyo ni njia moja hapo tunakuwa na umoja kama Waislamu.
Kwa hayo tu, sina mengi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu nadhani mmesikiza, na sisi kazi yetu huwa tunafanya kazi ya dawa hususan sana hapa Mukuru kwa Reuben, na tunapopata ambao ni jambo ambalo limemkumba Muislamu na likawa nzito, na watu hapa kijiji huanga maisha kidogo iko challenge kidogo, lakini alhamdulillah tunashukuru, yani maisha iko chini kidogo, kuna mtihani mtihani hapa na pale. Lakini dada yetu alikuwa ana hoteli yake, anaendelea anafanya shughuli zake, akapatwa na hii mtihani ya maradhi, na alhamdulillah amepimwa akajulikana. Dawa anakunywa dawa za 8,500 kila mwezi, na ameambiwa lazima amalize hizo dawa na 6 months na asiachie, yani zifuatanishe hivyo ndio hiyo maradhi yake iweze kutoka, kwa sababu ilikuwa chronic, ilikuwa imeingia zaidi katika mwili. Najua huku kijiji sana sana mtu akiumwa anakimbilia Panado, so akisikia vizuri anaendelea na kazi, so akienda kupimwa maradhi ya saa ingia zaidi, unaona eh? So ikawa ni mtihani. So hata kutembea hawezi kutembea, akona watoto 8 na hao watoto wanamtegemea yeye. Alikuwa akifanya hapo kwa hoteli, yeye mwenyewe ndio anauza pale, anaweza kuwalisha watoto wake. Sasa imekuwa ni mtihani mkubwa sana. So Waislamu ndio tunarudi kwenu, angalau tukipata 100,000 kwa ajili ya Allah tuweze kumkabidhi, aweze kuchukua 51,000 anunue hizo dawa za miezi 6 zote awe anatumia, alafu aweze kuwa anaendelea na pale na kazi. Hata kama atamwajiri mtu afungue hoteli iwe inaendelea, yeye akienda tu anajaribu kukaa tu pale anaangalia kazi yake, itakuwa ni mzuri zaidi. Watoto wake wataweza kuendelea na masomo na wataweza kuwa wakila kama watoto wengine. So Waislamu ndio tunakuja kwenyu, tunawalilia, kwa sababu hali ikifika mwisho hatuna sehemu nyingine ya kukimbia isipokuwa tukimbie kwa Waislamu ambao ni ndugu zetu, ni dada zetu, angalau mfanye nusra kwa ajili ya Allah. Hizi katika hii area huwa tunafanya sana dawa, kuna watu kidogo maisha yao iko chini mno. So tukiweza Waislamu, na uko na uwezo, kama huna uwezo basi fikishia Muislamu mwingine, wallahi aweze kufanya hii nusra, tuweze kumnusuru dada yetu aweze kurejea katika kazi zake na afanye mambo yake. So itakuwa ni kheri kubwa sana. Na ndio tukatembea na imamu, tukatembea na wahusika wale tunakuanga nao, tukafika mpaka hapa kwa chumba chake, tukaweza kuzungumza naye na tukapata hali si hali. So Allah ndio anajua zaidi. So tunahitaji Waislamu kwa ajili ya Allah tupate hiyo 100,000 by kesho au kesho kutwa tuweze kuja tumkabidhi, na mnajua namna tunavyofanya, tukipata tunakuja tunamkabidhi hapa hapa, na mnaona kabisa tumemkabidhi, anaendelea na shughuli zake. So twaomba kwa ajili ya Allah Waislamu, hali ngumu kila sehemu, lakini twaomba kwa ajili ya Allah. Una uwezo wa kutuma shilingi 1,000, una uwezo wa kutoa zote, Allah atakulipa hapa na kesho siku ya Kiyama. Ukimstiri Muislamu ndugu yako, naye Allah atakustiri hapa na kesho siku ya Kiyama, na Allah atakupa kivuli siku ya Kiyama. Namna unavyofanya wepesi kwa Muislamu ndugu yako, naye Allah atakufanyia wepesi mambo yako. Labda kuna mambo mazito, namna unavyomfanyia Muislamu aliyetamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, hivyo hivyo naye Allah atakufanyia wepesi mambo yako. Labda kuna mazito uko nayo, Allah atakufanyia wepesi. Kwa sababu gani? Umemnusuru Muislamu ndugu yako katika Uislamu. Hii ni mtihani kwetu sisi Waislamu. Yaani Mungu anatuweka hivyo na tunawatangazia, inakuwa ni mtihani kwetu. Je, tutaweza kunusuru, tunaweza kumnusuru ndugu yetu ama tutamwachanisha hivyo? Lakini najua Waislamu tutashikana, na kama huna uwezo basi mfikishie ndugu ambao unajua yuko na uwezo aweze kufanya hiyo nusura kwa ajili ya Allah. So nadhani kabla sijamkabidhi alakhe, una moja ya kusema eh? Huwezi kosa neno moja ya kuzungumza. Unaogopa kuongea? Ongea neno moja tu, huwezi kosa. Huyu ndio first born yako?
Ah, huyo aongee.
Lazima aongee. Haya. Endelea. First born ya mama yuko hapa. Jina msahau. Zamzam. Mama Zamzam. Zamzam tuko naye. Mawili tu, maneno mawili, alafu ndo tusikie alakhi Sheikh namna atakavyosema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi ningependa mtusaidie, msaidie mamangu apate afueni juu hiyo tu ndio kitu yenye mimi nakimbilia zaidi, ambayo ni afya yake. Akipata mimi nitafurahia kama mtoto wake. Tafadhali naomba tushikane kama Waislamu, tuweze kusaidiana. Shukran.
Shukran, shukran inshallah. Waislamu, huyu ndio first born yake ya mama anaitwa Zamzam. Mashallah. Hasan, nadhani utatumalizia inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi sitaongea mengi kwa sababu yale ningeongea imamu wangu na mwalimu mwenzangu Salim ametangulia. Na katika hii kijiji ambaye tunafanyiaga dawa, kwa sababu dawa zetu nyingi sana ziko kwa hizi upande hii ya hizi vijiji, na ni kijiji moja iko na baraka nyingi sana. Ukiangalia hata kama juzi wale wamama ambao walikuwa tunawapatia zile sharahani wametoka tu kwa hii kijiji. Kwa hivyo ni kijiji na baraka nyingi sana. Kwa hivyo tukipata mtu ambaye ako na kitu kama hii, huwa tunawaambia, hatungojei, tunawaambia Waislamu, na Waislamu wanatusikiza. Na hii ni sadaka tujaria, hii ni sadaka ya kuendelea, kwa sababu ukimsaidia mtu ambaye ako na shida, wallahi Mwenyezi Mungu naye anakuondolea shida yako. Ukimstiri mtu naye Mwenyezi Mungu anakustiri. Anaweza kukosa kustiri saa hii, Mwenyezi Mungu anataka kustiri siku ya Kiyama ambaye ndio siku ngumu. Kwa hivyo unaweza tolea ndugu yako ama tolee mama yako ambaye pengine hayuko katika ulimwengu, akatangulia katika haki. Unaweza tolea hiyo sadaka kwa baba yako ambaye ametangulia katika haki, ama pengine mke wako ama mume wako ambaye ametangulia katika haki. Kwa hivyo hii ni sadaka tujalia. Kwa hivyo tufanye bidii inshallah, kwa sababu anahitaji na ni kitu kinahitajika. Hii ni kitu ya dharura, ni kitu ambaye si ya kukawia. So inshallah najua Waislamu mmetusikia na mwenendo wetu wote mnamjua vile tunakuaga na vile tunafanyaga, na inshallah kwa uwezo wa Allah biidhnillahi karim, mimi najua itapatikana inshallah kwa uwezo wa Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani nabii wa umma, mwisho wa anbiya, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya na ametupa neema ya kuwa Waislamu na ametujalia tuwe miongoni wa wanaofuata mtume na kuweza kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa siku ya leo, kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na niko na kakangu hapa mmoja, sijui naye atajitambulisha aweze kusema yeye ni nani, alafu tuwe ni wenye kuendelea. Naam,
Kwa majina wananiita Shadrack na mimi ni Mkristo.
asante sana, karibu sana Shadrack. Maswali gani ambayo umewekea Waislamu ungetaka kuuliza Waislamu? Kwa sababu maswali sisi tunakuwa na mingi sana, lakini mara mingi hamtaki tuwaulize, mnataka sisi kutuuliza sisi, na tunafurahia sana mkituuliza maswali.
Kweli.
Maswali gani sasa ungetaka kuuliza Waislamu? Hebu yaweke maneno yako bayana.
Kwa sababu nyinyi ndio walimu, nyinyi ndio mnafaa kuulizwa maswali na mtujibu ipasavyo.
Naam.
Sasa katika Biblia na Qur'an, hizi vitabu zote mbili zaaminika kuwa ni vitabu za Mwenyezi Mungu. Japo katika Qur'an inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu aliwaiteni Waislamu tangu zamani. Ipo haya katika Biblia inaoneshana mkiitwa Waislamu tangu zamani, japo kwa sababu mimi najua pale ndio kuna kitabu ya Zaburi, ndio kuna kitabu ya Injili, ama kuna ingine.
Katika Biblia huwezi kuona neno Islam katika Biblia, lakini katika Taurati kama ingekuwako hiyo ungeipata. Taurati, Zaburi na Injili kama zingekuwako ingepatikana, lakini kwa Biblia haiwezi.
Nikuulize, kwani unasema ingekuwako, wewe ulijuaje iko na hujawahi ona?
Sijaiona, lakini naamini ilikuwako. Kwa sababu Mungu ametuambia ilikuwako Torati, ilikuwako Zaburi na ilikuwako Injili.
Zilienda wapi?
Mimi sijui kule imeenda. Wewe ndio msomi, ndio unafaa kutuambia hizo vitabu original books, Torati, Zaburi na Injili zilienda wapi? Sababu hazipatikani duniani.
Ningependa kukuuliza kama unafuata jinsi wa
Na ili nithibitishe maneno yangu ni kweli hizo vitabu hakuna. Ungeniuliza kwa nini unasema hakuna?
Ungeniuliza swali, uniulize kwa nini wewe unasema hizo vitabu hakuna ile original haziko?
Unajua ni kulingana na imani yako.
Si kulingana na imani yangu, ni kulingana na kitabu chako vile kinanikieleza kile unasomaga wewe. Marko 12:26. Sisemi kitu ambaye sina ushahidi. Hapa najua tunaongea kitu na ushahidi. Marko 12:26.
12:26. Na kwa habari ya wafu ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya Kijiti
Hapa kitabu cha Marko inasema hivi ya 12:26, na kwa habari za wafu ya kwamba watafufuliwa, eh? Je, hamukusoma katika kitabu cha Musa sura ya nini? Sura ya nini? Kwa hivyo katika kitabu cha Musa kuna chapter of the sio mimi nimeandika.
Kulingana na vile umesoma.
Haya ni tutafsirie sasa hiyo maneno.
Kulingana na vile umesoma.
Wewe tutafsirie sasa. Wewe soma na utafsirie.
Japo mimi pale siwezi pingana na wewe wala kupingana na kitabu.
Inasema kuna katika kitabu cha Musa kuna chapter ambayo inaitwa ni sura ya nini?
Sura ya kijiti.
Kwa kizungu ni chapter of the.
Siwezi sema kizungu sababu mimi sio tafsiri.
Kwani sura sio chapter?
Ungechukua Biblia ya kizungu
Haya sura, haya hiyo sura ya kijiti katika kitabu cha Musa iko wapi? Mtolee sura ya kijiti ndio hiyo kitabu tujue kweli kitabu iko duniani.
wewe ukisema kuwa. Acha nikuambie kitu sasa. Kitabu ya Musa. Musa ameandika vitabu mingi sana. Japo Kumbukumbu ilikuwa ni moja hapo hizo vitabu.
Musa hajaandika kitabu yoyote.
Oh, Musa hajaandika kitabu yoyote. Umejuaje hajaandika?
34:5 Kumbukumbu la Taurati.
34:5. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu.
Aha. Aha. Huyo ni mtu anaripoti ama ni Musa anaripoti?
Ni mtu anaripoti kisa cha
On behalf of nani?
sio on behalf. Ni mtu anaripoti kifo cha Musa. Sasa
Kwa hivyo sio Musa.
sio Musa anaripoti.
Oh, na umesema imeandikwa na nani?
Nini?
Umesema hii imeandikwa na nani?
Sijasema Kumbukumbu la Torati, nimesema Torati.
Torati iko wapi? Sasa hii ni kumbukumbu. Hii ni kumbukumbu. Torati iko wapi?
Wacha nikueleze kitu. Sasa mpaka Biblia nitaanza sasa kueleza. Wacha nieleze basi. Kitabu cha Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Ningependa kwanza uelewe hilo. Japo nisiende sana kukueleza mambo mingi.
Nifafanulie kidogo na mimi niweze kufahamu. Unajua tunafundishana. Nieleze na mimi kama vile unaweza kuniuliza Korani nikueleze iko hivi na hivi na hivi na hivi. Na wewe nifafanulie kidogo at least na mimi nipate maneno mazuri.
Nikikueleza usemi wa watu wengi sana katika Biblia, wanakuwa wanasema kulingana na yale walioyaona, yashuhudia na walioyasoma. Ni sawa? Na hivi ripoti ya mwenyewe akiitwa Musa akipata na akisoma na akiandika mahali, basi inakuwa ni ripoti yake. Ni sawa? Ni kama example venye nyinyi mliambiwa mfuate vile Wakristo wanafanya.
Nini tumeambiwa tufuate ile Wakristo wanafanya?
2:62 Quran.
Kabla tujaenda kwa kufuata, tumalize mambo ya vitabu. Unatoroka kwa vitabu. Hii ya vitabu usitoroke kwanza. Usitoroke kwa vitabu. Tukae kwa vitabu. Unajua anataka kuniepesha. Tena ameniepesha haraka haraka, amepiga kona, yani tunasema gurae. Amepiga kona. Hapana, tumalize hapa mambo ya vitabu hapa.
Mambo iko hapo.
Hapa mambo ya vitabu ndio muhimu. Tumalize mambo ya vitabu.
Sasa unataka.
Kwanza wamesema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Hiyo mimi naelewa. Ambayo imetokana na jina la Kigiriki Biblos, ambaye ni vitabu, sawa.
Unaelewa? Kweli.
Biblia iliandikwa mwaka gani?
Mimi sio mwanahistoria ndugu yangu.
Ngoja kidogo.
Mimi mwanahistoria.
Ngoja kidogo. Useme wewe si mwanahistoria. Wewe unasoma hiyo kitabu unafaa kuwa umefanya research yake, ujue iliandikwa mwaka gani, eh? Na waandishi ndio walikuwa kwanza walikuwa akina nani? Eh? Una habari?
Mimi wacha nikwambie ukweli, mimi sio mwanahistoria. Ni kama vile ambavyo wewe nikuulize Qur'an iliandikwa lini?
Korani ilianzia kuandikwa 610 AD, ikakuja ikakwisha 609 AD, ikamalizika 632 AD.
610 AD. Hapo hapo uko sawa. Sasa wewe
Mimi nimekueleza direct.
Good.
Tena imeandikwa na kwanza wale waliambiwa maandike masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni masahaba wanne. Masahaba wanne. Mmoja anaitwa Zaid bin Thabit, Abdurrahman bin Al-Harith, na mwingine anaitwa Abdullah ibn Zubair, na mwingine anaitwa Said Al-As.
Nimependezwa sana na jibu.
Mimi nimekuambia. Sasa wewe nieleze, naye Biblia iliandikwa mwaka gani, mwandishi ni nani na iliandikiwa nchi gani?
Jambo
Kwa sababu ile Korani imetoka pale Saudi Arabia, Biblia ilitoka nchi gani?
Kabla tujaenda kwa hiyo swali, wewe umeniambia kwamba Bibi Korani iliandikwa 6 6
Inaitwa compilation. Unajua ku compile zile, si hata ilikuwa hakuna. Korani ilikuwa iko, ni masahaba wamechukua kutoka kwa manabii, wamechukua kwa manabii wakaipile pamoja, yaani wakaikusanya pamoja, kwa sababu ilikuwa inaandikwa kwa ngozi, kwa mawe nini na nini.
hivyo.
Wewe unajua hata kutoka zamani, hata wakati ya Musa inaandikwa kwa mawe, inaandikwa kwa nini. Sasa walikuwa wakachukua ile tunaitwa kitu kinaitwa compilation, ilikompailiwa na wale wanne ndio waliamrishwa kwa amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ukisema hivyo umechanganya jibu yako. Nilikuuliza Korani iliandikwa lini, wewe umeniambia imeandikwa 6 AD.
Korani kwanza kuandikwa ilimeandikwa na malaika kwanza, kitu ya kwanza. Lakini ilipokuja hapa duniani, we kwani hujui vile vitu zinaendaga? Korani imetoka juu, imekuja na malaika, malaika ameleta kwa mtume, imeingizwa kwa kifua cha mtume, sawa?
Mtume mgani?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kweli.
Baada ya kutoka kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si anasomea watu. Akisomea watu si wataandika? Hivi wanaambiwa.
Hapo uko sawa. Sasa umesema ililetwa kwa Mtume Muhammad, si kweli?
Makosa inakuwa wapi?
Mtume Muhammad amezaliwa lini?
Mtume Muhammad amezaliwa mwaka wa 571 AD.
AD, Anno Domini.
Katika tarehe 12 ilikuwa ni Jumatatu.
Hapo sawa. Unaendelea mzuri sana. Sasa that means Quran imetoka kutoka mwaka wa imetoka enzi za AD. Kweli? That means Yesu hakuwa anafuata Quran.
Yesu hakuwa anafuata Korani, alikuwa anafuata Injili na Torati.
Kweli. Sasa that means Biblia Mkristo anaiamini kwa sababu anafuata Biblia. Kweli. Yesu alipata kitabu inaitwa Quran. Ndio mkasema ni Muislamu.
Ngoja kidogo, wewe ngoja kidogo. Wewe changanya mambo namna gani? Wewe mbona changanya, unachanganya uji na githeri.
Lete picha
Uchanganye uji na githeri. Yesu wakati yake alikuwa anasoma kitabu kinaitwa Injili na Torati ya Musa.
Kweli. Na sasa
Na wakati ya Yesu ndio hizo vitabu zilikuwako.
Haya.
Wakati Korani imekuja wakati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kweli.
Unasikia? Na wakati ya Musa ilikuwa ni Torati, wakati ya Daudi ilikuwa ni Zaburi.
Katika Quran mara mingi sana umenieleza ya kuwa Yesu alikuwa Muislamu.
Alikuwa Muislamu.
Hapo sasa Uislamu gani ambao haufuati Quran?
Nini hiyo?
Ni Uislamu gani huu ambao haufuati?
Kila umma Mungu alikuwa anawaletea sheria zake na wakati yake. Wakati ya zamani wana wa Israeli walikuwa wanasali kama sisi, walikuwa wanasali kwa asubuhi na jioni, walikuwa wamepewa swala kidogo sana ya kusali.
Kwa hivyo
Wakati yetu ndio hivyo.
Mungu ana change.
Nini?
Mungu mbona abadilishe sheria zake kila wakati?
Mungu hawezi akachange. Akitaka anataka Mungu anabadilisha. Kwani hawezi kubadilisha kwa nini?
Kwa hivyo sasa hivi unajua haja hajabadilisha. Sasa hii tunaweza kuwa sisi wote tunaenda in the wrong position.
Hakuna mtu wewe ndio una sheria, wewe ndio ufuate sheria kwa sababu sheria yako ni gani?
Badilisha. Eh?
Wewe yako ni gani?
Mimi.
Kwanza kitu ya kwanza umeshindwa kunieleza hii kitabu iliandikwa mwaka gani?
Sasa si ni wewe.
Ngoja kidogo, mimi yangu nimekuelezea na watu wote wamesikia. Nimekueleza imeandikwa mwaka gani, compilation yake, yani compile, kurudisha ile vitu yote pamoja. Nimekueleza. Wewe hii iliandikwa lini na nchi gani iliandikiwa hii?
Ndio maana nimekuambia. Ndio maana nimeanza kwa kukuambia mimi sio mwanahistoria.
Ama kama haijulikani useme hujui.
Mimi sio mwanahistoria. Ningekuambia nimeanza kwa kusema hivyo. Mimi sio mwanahistoria. Na hiyo sasa nipea kama homework.
Kwa sababu kwanza, ngoja kwanza, kwa sababu kwanza New Testament imeandikwa 1516 na ule Mgiriki alikuwa anaitwa Erasmus. Erasmus ndio ameandika New Testament mwaka wa 1516 kutoka kwa lugha ya Kigiriki. Na kama anakosea, chukua simu uangalie. Angalia simu yako uangalie Erasmus aliandika New Testament mwaka gani?
Sasa hapo Mimi ninaweza kuamini wala nisikuamini. Na ukinidanganya sitajua, sababu mimi sio mwanahistoria.
Inabidi uwe mwanahistoria kwa sababu huwezi kuwa unasoma tu vitabu na ujui zinatoka wapi na zilikuwa wapi.
Sababu ndio maana nakuambia, ndio maana nimeanza kwa kukuambia.
Haya, kwa sababu hapa naona ulemelemewa, sitaki kukusukuma, sitaki kukusumbua, utakuwa unapoteza time.
Sijalemewa.
Twende kwa swali lingine. Kwa sababu hapo naona tuachie hapo. Hapo tunapoteza time, tutakuwa tunapoteza time na watu maswali najua ni mengi. Haya, swali lingine.
Kweli. Swali lingine. Swali lingine labda nirudi kwa lile lile swali tu la kitambo ambalo
Ile unauliza kila siku.
sikuwahi jibiwa.
Ile unauliza kila siku.
Ambalo sikuwahi jibiwa. Kama unaweza uliza basi niambie niulize. Kama siwezi basi naweza toka.
Uliza. Uliza.
Mimi
Nisikie nijue kama ni ile unauliza kila siku.
narudi tu pale pale.
Gani Korani ngapi?
Ine kweli.
79.
Kama naweza uliza sawa, kama siwezi.
Sasa unajua haya, soma. Sasa hii swali itakaa mwaka nenda mwaka rudi.
Hii swali nilisema mkinijibu mimi.
Haya, sawa sawa. Sawa sawa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Cha mwisho haya.
Bismillahir rahmanir rahim. Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufikia hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi ya kutosha.
Naam.
Sasa pale nauliza hili neno wacha nasi.
Nasi.
Unajua kwa Qur'an kwanza inasema ya kwamba hiki ni kitabu ambacho hakina shaka. Japo hapa napata shaka.
Shaka gani?
Mwenyezi Mungu mwenyewe anazungumza ni kama yuko kando, alafu anamshirikisha Mwenyezi Mungu pia pale. Anasema mimi nimekutuma. Inaanza ubaya uliokufikia umetokana na nafsi yako na wema uliokufikia umetokana na Mwenyezi Mungu. Nasi tumekutuma uwe shahidi, uwe mtume
Kwa watu na Mwenyezi Mungu ni shahidi.
wa watu, na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Swali, je, huu ni Mwenyezi Mungu kamtuma?
Kwani ametumwa na nani mwingine?
Sasa ndio hapo sasa, hiyo haya ndio ningependa uieleze moja kwa moja ili nielewe.
Iko wazi haya tu.
Hebu nielewe.
Inasema Mwenyezi Mungu ndiye amemtuma, naye ndio shahidi. Hakuna shahidi mkubwa kuliko, kuna shahidi mkubwa kuliko Mwenyezi Mungu. Kuna shahidi katika mbingu na ardhi kubwa kuliko Mwenyezi Mungu.
Haya. Haya, kama ni hivyo, mbona aseme wema uliokufikia umetokana na Mwenyezi Mungu na sio wema uliokufikia umetokana na mimi? Sijui kama
Sasa Mwenyezi Mungu hana limitation ya kuongea. Mwenyezi Mungu anaweza ongea vile anataka. Wewe huwezi kumpimia Mwenyezi Mungu vile ataongea. He can talk whatever he want. Na ndio naona Mwenyezi Mungu anasema haulizwi swali, kila kitu yote anasema ni ya haki. Qurani 21:23. Sikia vile Mungu anasema. Huwezi limitia Mungu maneno. Yeah, he can talk whatever he wants to talk. He is the boss. He is the everything. Wale mabosi wa dunia hakuna kitu, lakini ule ndio mwenyewe. Ndio kusema.
Hebu acha tusikie.
Ameshikilia uhai wako na yangu. Akisema uendi nyumbani leo unaanguka hapa. Huyo ndio kila kitu 21:23. 21:23. Kitabu inaitwa Sura Anbiya.
Haulizwi Mwenyezi Mungu
Unasikia haulizwi Mwenyezi Mungu.
anayoyafanya,
Anayofanya huwezi ukamuuliza.
kwani yote ni ya haki.
Maneno yote Mungu anasema ni ya haki. You cannot question the Almighty.
Lakini wao viumbe wataulizwa.
Lakini wewe wa viumbe, mimi na wewe tutaulizwa tena kweli kweli. Sio mchezo.
Haya, sawa. Sawa. Umesema hiyo ya kusema wema uliokufikia umetokana na Mwenyezi Mungu, hiyo hatumuulizi. Je, hapo pengine inasema nasi tumekutuma uwe shahidi. Je, Mwenyezi Mungu ni wangapi katika
Ametumia ni mmoja tu, lakini anaweza ongea na plural, anaweza ongea na singular vile anataka.
Kwa hiyo Mwenyezi
Anaweza ongea na plural na anaweza ongea na singular. Hata sio hapo peke yake. Wewe umesoma hiyo moja tu. Qurani 76:2, 76:2.
Iko.
Ziko nyingi Mungu ametumia plural. Mfalme anaweza ongea kitu yote anataka.
Haya, wacha tusikie.
Sikia.
Ndio tuingie vizuri sasa, tuenjoy.
Hakuna cha kuenjoy hapa. Hapa ni mafundisho. Wewe umekuja kuenjoy na siku na kiama kinakungoja huko.
Kwa hakika tumemuumba.
Angalia, kwa hakika tume.
Kwani ni wangapi? Na ni yule moja tu.
Kwa hivyo
Anatumia plural. He can use whatever he want. Is the boss. Na hata Biblia Wakatoliki wamekueleza hiyo maneno, wachache kushinda kusumbua watu. Wapi hiyo Biblia ya Katoliki hapa nimuonyeshe?
Weka hapa, imeumbwa.
Leta hiyo nimuonyeshe.
Lete.
Wakatoliki ambao ni baba zenyu wamewafundisha kitu hapa, hamuna habari. Hebu soma hapa maelezo ya Mwanzo 1:26. Sikia watafsiri ya Biblia ya Katoliki wasomi vile wanaeleza hiyo neno kutumia wingi.
mimi mambo ya Katoliki si sababu Katoliki ni watatu.
Hata kama uamini, hata kama uamini, ni baba zenyu.
Siamini.
Utamwamini tu.
Kwa sababu gani Mungu atumia wingi
Angalia kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema
tufanye badala ya kusema nifanye?
tufanye baada ya kusema nifanye.
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Angalia hata Biblia vile inakuambia Mungu ni moja.
Kuna maana mbili za kueleza neno hilo. Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
Kule mbinguni.
Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo,
Ni nini? Maliza wakueleza nini?
wataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mwenyezi Mungu.
Utukufu, ukubwa, cheo. Unaona maneno iko wazi baba.
Hao ni wataalamu ambao walikuwa wanasema unajua aje.
Wataalamu hao ni Waislamu. Hao wataalamu ni Waislamu. Wewe pumzika sasa. Wewe pumzika sasa.
Mpatie hata mpatie.
Naam, kakangu jana sijakuwa. Hatujaonana. Ulikuja jana? Unaweza kukumbusha watu majina. Mimi naitwa Hassan Kariuki na wewe?
Naitwa Henok Chirchir.
Hello nani? Chir. Sawa sawa. Sasa leo una swali gani leo? Maswali yako na umeuliza mengi.
Ningependa unifafanulie ama unielezee maana ya hii sherehe mnasherekea kama Waislamu. Hii inaitwa Idi. Sasa
Naam. Anauliza haya maliza.
jamaliza hiyo Idi nasikianga
Sauti kidogo. Sauti kidogo ya ugali kidogo.
nyinyi Waislamu mnasherekea sherehe inaitwa Idi.
Idi, Idi.
So ningependa nijue hiyo ni ya nini ama ni ya sababu gani, juu nilisoma kwa Biblia hiyo Idi iko, lakini hiyo Idi iko Biblia, lakini hawasherekei hao watumiaji Biblia, wanasherekea Krismasi hakuna, na Krismasi hakuna.
Ulisoma kwa Biblia Idi. Ndugu yangu anasema, kakangu hapa anasema kuna sikukuu mnasherekeaga inaitwa Idi. Na alisoma akaona iko ndani ya Biblia. Lakini akaona Wakristo washerekee hiyo, wanasherekea Krismasi na Krismasi hakuna.
Hakuna hiyo.
Sasa anataka afafanuliwe hiyo sikukuu inakuwa namna gani? Wewe mjomba, tulia leo, tulia, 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 tulia. Sasa kwa kusema kweli Idi iko na Idi tunasherehekea wakati tumefunga mara mbili. Huwa tunasherehekea mara mbili. Idi kwa Waislamu ziko sikukuu kuna Idi ambaye Idi al-Fitri ambaye wakati tunafunga Ramadhani. Tukishamaliza ile tumekishafungua, unasikia leo ni Idi, ndio tunaenda kufungua hiyo siku, ndio tunaenda kusherehekea. Baada ya kufunga mwezi mzima. Mwezi mzima tumefunga, tukimaliza na tuko bado imebaki 30 days tuanze hiyo sikukuu ya kufunga. 30 days imebaki ndio tuanze kufunga, ndio sasa tusherehekee Idi. Alafu imebaki 35 days. 35 days. No 35, nafikiri 32. Imeenda kitu 32 31 hapo. Alafu sasa Idi nyingine ni siku ile unaona tunachinja. Hii tunachinja tunakumbuka vile Ibrahimu alienda kumchinja mtoto wake pale Maka. Unaona? Hiyo ndio Idi ya ngapi? Idi ya pili. Unaona? Tunakuwa na Idi ngapi? Mbili. Na hiyo Idi iko na kila mwaka iko, tunasherehekea hizo Idi sikukuu mbili. Ndio ambayo ziko ndani ya vitabu vyetu. Sawa? Na hiyo Idi pia katika kitabu yenu iko. Si umesema umeiona?
Iko.
Umeiona.
Lakini sijui ni
Lakini ukumbuki ni wapi? Haya, wewe msomaji uko hapo? Kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 16:14.
Nawe utafurahi katika Idi yako.
Imeandikwa Idi, haijaandikwa Idi.
Idi, ndio hiyo.
Hii ni Biblia ya Kiswahili, King James Version 1952, ambayo ndio za kwanza zile ziliandikwa kwanza. Wazee 70 walioenda London wakatafsiri kutoka English version wakaleta in Kiswahili version. Wanasema nawe utafanya nini?
Utafurahi katika Idi yako, wewe na mwanao
Wewe na nani? Ndio naona tunabeba watoto wetu tunaenda nao kusherehekea nao, na wasichana wetu tunaenda nao, na mfanyikazi yako namchukua mnaenda naye.
na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako
Na mjakazi pia tunambeba, yani mjukuu unaenda naye Na Mlawi na mgeni na wageni nawaita katika siku ya Idi, na yatima ambaye hana baba hana mama,
na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiwa na mumewe.
na mjane, yani hao watu wote tunawaita katika siku ya Idi. Musa, wakati ya Musa watu wanasherehekea Idi. Hosea 9:5.
Mwisho.
Hosea iko huko mbele. Taiona huko mbele. Pita Jeremia kabisa, enda mbele. Yoeli, Hosea, enda Hosea. Yoeli, Hosea. Anza na Hosea, Hosea iko nyuma ya Yoeli. Hosea ndio inaanza kwanza. Hosea 9:5.
Hosea 9:5.
Hosea 9:5 inarudia Idi tena mara nyingine ya pili.
Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi
Yaani anasema mtafanya nini katika mkutano wa Idi? Imeandikwa Idi kweli,
na katika siku ya karamu ya Bwana?
Kumbe Idi ni karamu ya nani?
Ya Bwana?
Karamu ya Bwana. Na ndio naona wakati Waislamu wamefunga wanasema tuko saumu. Ukiuliza Muislamu ukofanya nini? Anasema tuko saumu. Unasikia mtu mwingine akisema ako saumu? Wanasema ni watu gani?
Nyinyi.
Yoeli 9:15. Hata saumu iko hapo. Nyinyi ndio mfuate Biblia. Sisi hapo mkisema mnasema nyinyi Waislamu. Sisi tunaifuata hii kabisa 100%.
Sio mimi nimesema.
Eh?
Nini?
Yoeli hiyo mbele yake. Yoeli.
Haifiki.
Ngoja kidogo. Yoeli ngapi? 2:15.
2. Pigeni tarumbeta katika Sayuni,
Pigeni tarumbeta katika Sayuni.
takaseni saumu.
Takaseni nini?
Saumu.
Na saumu inasherekewa na watu gani?
Waislamu.
Na iko katika kitabu gani?
Biblia.
Na nyinyi hamsherekei nini?
Sio mimi, mimi si Mkristo. Sio mimi.
Yeye amesema sio yeye, anasema mimi si Mkristo. Sasa hizi vitu ziko na zimeandikwa. Unajua the best solution.
Ndio nimekuambia hapo.
Wewe unajua amefanya research yake. Ile kitu mzuri, ukitaka vizuri, kuweni nyinyi wenyewe mnajisomea vitabu. Usingojee kusomewa. Sisi tukojeagi mpaka shehe kuja tusomee. Tunachukua Korani, ukienda msikitini, wale wameshatembea msikitini, utakuta msikitini huwa ako kwa kona hiyo, ako kona hii, ako kwa Korani amesoma, anasoma tu peke yake. Lakini nyinyi mnangojeaga mkuje msomewe Sunday andiko mbili tatu, mkimaliza andiko mbili tatu mnaanza nyimbo, mnaimba, mnaimba, mnapiga, mnatoa sadaka, mnaenda home. Sasa umejua nini? Soma mwenyewe, chukua kitabu. Hakuna mtu atakudanganya. Walai ukisoma kitabu wewe mwenyewe, hakuna mtu atakudanganya. Lakini watu wanasherehekea Krismasi, si ndio? Hata juzi walikuwa Krismasi.
Kabisa.
Krismasi iko katika Biblia.
Haiko kabisa.
Unaona watu wameshajua. Hiyo kitu hakuna. Wewe unapoteza pesa mingi, unanunulia watoto nguo, badala ya kuweka hiyo pesa ukalipie mtoto Januari shule, wewe unapoteza pesa yako nguo, wewe tulia, wewe tulia, tulia baba, wewe tulia baba. Hey, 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 hey. Ah, tulia ngoja kidogo wewe, tulia wewe, na wewe namna gani bwana? Sijui ni rafiki yangu ule, sijui nini mbaya leo. Haya, tulia. Sasa hakuna haja ung'ang'ane Krismasi, ulipe gari kwanza, unalipishwa double. Si ndio? Ama triple kwenda nyumbani. Gari ilikuwa inalipishwa ngiri moja, unasikia ni ngiri 2500. Unaenda na ngiri 2500, unarudi na ngiri 2500. Januari inakungoja shule. Sawa? Na manguo umenunua, umenifanya nini? Hakuna haja kitu ambaye hakuna. Hizi vitu zililetwa na Waroma, kitu ya kwanza. The Roman Empire ndio walileta mambo ya Krismasi, wakaleta mambo ya tarehe 1 Januari. Hizo za holiday zote hawa ndio wamelete. Wakati ya mfalme Constantine Augustus ndio alileta hiyo nini hiyo vitu zote. Wakaletea watu duniani, nao sisi tulipokuwa, hata mimi nimeikula sana hiyo Krismasi bila kujua, nimeikula sana. Na tena kwetu tulikuwa tunakula chapati Disemba peke yake. Disemba ndio tunabaki kula chapati. Mimi nakumbuka wakati yangu nilikuwa kijana mdogo. Chapati tulikuwa tunakula Disemba peke yake. Baba zetu walikuwa wanafanya kazi katika mashamba za wazungu huko.
Sasa ndio chapati ilikuwa naionaga hiyo Disemba ati Krismasi ati Yesu ndio amezaliwa. Tena unadanganywa ati Yesu amezaliwa tarehe 25. Yesu alizaliwa tarehe 25 kweli?
Haiko.
Malaika alileta habari kwa Yesu atazaliwa mwezi wa 6, si ndio?
Mwezi wa
Mwezi wa 6 mtoto anazaliwa na miezi ngapi?
9 months.
9 months. Kuanzia mwezi wa 6, huyo mtoto atazaliwa wakati gani?
March.
March. Lakini wewe unaambiwa tarehe 25.
Yeah,
Biblia inasemaje? 52 51 32.
labda miscarriage.
Hakuna haja. Unasikia pia hiyo labda ilikuwa ni miscarriage. Haya, soma.
Hata ikawa katika mwaka wa 37
Ilikuwa ni 37 AD.
wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda,
Huyu ni mfalme wa wana wa Israeli, alikuwa ameshikwa, amepelekwa kule Mesopotamia, akafungwa huko na akina Nebukadneza akafungwa huko. Alipofungwa alitolewa gerezani wakati gani?
katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Nani? Mfalme wa Babeli. Akamtoa nini? Kwa hivyo hii ni kusherehekea mtu ambaye ametoka kwa jela.
Ni labda.
Hakuna mambo ya Yesu kuzaliwa hapo, hakuna kitu kama hiyo. Umeelewa mpaka hapo? Tumeelewana? Umetosheka? Haya, pumzika. Haya, nani wewe mwingine?
Kwa majina naitwa Baraza. Nimeokoka.
Baraza na umeokoka,
Sasa mimi nina maswali mawili kidogo. Kuna mahali penye nimekubaliana na wewe na kuna pengine bado sijakubaliana kidogo, lakini hapa ni mahali pa kuelimishana na kujua, si ndio?
Haina shida. Naam, naam. Naam.
So pa kwanza ni pali pa wingi, Mungu kujieleza kwa wingi. Inakuwaje anajieleza kwa wingi na yeye ni mmoja?
Kwa sababu anafanya vile anataka. Wewe huwezi fanya vile unataka. Wewe umewekewa amri na yeye. Huyo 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 unamuuliza. Amekuwekea amri. Lakini yeye anafanya vile anataka, lakini wewe huwezi fanya vile unataka.
Hapo bado nina tashwishi, lakini bado okay, sijafuatilia sana
Haya, nenda ufanye research alafu ukuje.
bado nitaifanyia research, lakini hata pia wewe unisaidie kufanyia research.
Ukuje na Sawa sawa.
Sawa. Swali la pili naulizikana hivi, naiulizia hivi nikisema okay, mbona msiwe tu na ile sheria ya kutufundisha mkuwe tu na ile mafundisho ya Kiislamu tu kutufundisha minus Biblia.
Sisi Biblia tubebagi ati tukuja ati tuongee maneno yenu. Tunaibebaga kwa sababu mara mingi hata tukiiacha watu wengi tukija wanatuambia mimi sitaki Korani. Mtu anakuambia hivyo utafanya nini? Anakuambia mimi sitaki. Sitaki hiyo maneno yenu ya Korani, sitaki, wewe nataka kitabu yangu. Una Korani, una Biblia? Sina. Unaona sasa?
Sasa basi itakuwa ameenda koroko, ameenda mkutano
Tunabebaga kwa sababu kwani Biblia ni ya Wakristo?
Biblia. Okay, mimi nikisema ni Wakristo.
Ni ya Wakristo. Wapi imeandikwa?
Okay, si ni wao wenyewe wanaifuatilia hao wenyewe.
Nauliza wapi imeandikwa ni ya Wakristo?
Si Biblia.
Ni ya Wakristo wapi?
Si ni ya Christians.
Wapi imeandikwa? Wapi imeandikwa? Nataka uandikwe.
Si yes.
Kwa mfano wacha nikuonyeshe, kwa wacha nikuonyeshe mfano. Shika hii. Korani 39:41.
9.
Unitolee andiko kama hii.
Kwa Quran.
Sisi tumekuteremshia kitabu hiki
Mungu anasema tumekusarishia kitabu hiki.
kwa ajili ya watu wote.
Korani inasema ni ya watu? Ni ya watu?
Watu wote, hiyo ni Quran.
Haya, Korani hiyo, weka kando. Hii naye ni ya watu gani?
Hii sasa hii imeteremshwa na Mungu, si ndio?
Mwenyezi Mungu aliteremsha.
Na hii sasa
Si ndio unaniambia, nataka uniambie.
sisi hii ni Wakristo.
Hii ni ya watu gani?
Mimi nafahamu hivi, sija penye lakini kulingana na mafundisho vile tunafundishwa, hii ni ya Christians.
Wapi imeandikwa? Wapi imeandikwa?
Kwa sababu sijui kama nyinyi mnatumianga Biblia kwa mosque.
Atumiagi.
Na nyinyi mnatumia Quran, si ndio? Sasa ndio hivyo. Sasa hivyo inaaminika tu kwa hii ni Christianity.
Hakuna. Wewe unaifuata?
Sana.
100%.
Sijafika 100% juu hata mimi mwenyewe sijakamilika hiyo kiwango.
Hujakamilika.
Sijafika hiyo.
Na ikisema kitu utakubali ama utakataa?
Lazima nikubaliane naye hiyo.
Ukubaliana naye. Saa hii utakubaliana naye saa hii.
Nitakubaliana naye.
Kabisa.
Si ndio hiyo ndio inakuwa.
Ngoja kidogo. Kwanza nituwekane sawa kwanza. Ngoja kwanza nimuulize Yesu kwanza. Atuweke sawa ndio tukikuuliza kitu usikatae. Yesu anasemaje? 7:24 Mathayo.
Sawa.
Mathayo 7:24.
7:24 Mathayo.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Aha. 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 26.
26. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Aha. Aha. Amesema mambo mangapi?
Mambo mawili.
Ukipenda maneno yake unakuwa mtu mwenye nini?
Mwenye hekima.
Ukikataa maneno yake unakuwa nani?
Wewe ni mpumbavu.
Pumbavu. Ile rais alikuwa tabia zamani.
Mtu bure.
Unamjua rais wetu eh? Pumbavu. Unaona?
Kabisa.
Haya. Sasa ni mambo ni mawili. 3:11 Luka. Sasa nataka uniambie sasa. Ukikataa hiyo sasa mimi siwezi kukwambia kitu kingine.
Hakuna yenye nakataa engineer.
Haya.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Akuambiaje? Aha. Naambiwa mtu ambaye ana kanzu mbili ampatie ule hana nini?
Mwenye ana kanzu.
Wewe una kanzu.
Kanzu si ni nguo baba.
Sawa, uko na kanzu?
Sina
Kwa hivyo nimeambiwa nikupatie nini?
kanzu. Kama unazo zenye zinakutosheleza unaweza peana. Na kama
Nauliza hivi, mimi nimeambiwa nikupe kanzu. Je, uko tayari kuchukua kanzu?
haujaambiwa, umesema hapa haujaambiwa. Hebu soma tena.
Rudia andiko.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Aha. Mimi niko na 10.
Very good, iko sawa.
Kwa hivyo niambiwa nikupatie nini?
Unipe moja kama uko nazo zinakutosheleza eh.
Nikupatia kanzu. Ukivaa utafanana na nani?
Maana sitafanana na wewe.
Wewe simama tu hapa. Nauliza hivi. Naona hii kanzu niko naye. Niko na kama hizi zingine nyumbani. Nikupatie hii kanzu uvae. Utafanana na nani?
Sitafanana Kariuki.
Utafanana na nani?
Nitakuwa tu mimi, lakini sasa kimavazi kidogo. Vile tu niko na hii, hata nikipea yule hii hata nifanana. Si ni kweli? Si ni kweli?
Oh.
Nikikupa hii utanifanana?
Haya, umekataa hiyo. Haya, wewe ngoja kidogo, mwache tu. Mimi niko tu pale kwa Yesu. 4:14 Luka. Sitoki pale. Wacha tuone kama utakubali maneno ya Yesu leo. Ukikataa maneno ya Yesu leo.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Aha. Aha.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Aha. Akifanyaje? 16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Aha. Aha. Kama desturi ya Yesu ni kwenda kwa nyumba gani?
Wenda kwa sinagogi.
Sinagogi ni nyumba gani?
Si ni kwa ibada hii.
Ibada. Walioandika Biblia ni Waislamu wa Kristo.
Biblia imeandikwa na watu wote tu.
Nani? Walioandika, waandishi wa Biblia, usijaribu kuruka. Waandishi wa Biblia ni akina nani? Walikuwa wanaongozwa na roho wa nani?
Na Roho Mtakatifu.
Na ni watu gani hawa? Waislamu wa Kristo.
Wa Kristo.
Wa Kristo. Roho Mtakatifu akikuongoza, unaweza kosea? Huwezi kosea, sio?
Kabisa.
Basi katika Biblia wameandika dictionary. Kama neno mimi sielewi, tuiangalie hapo nyuma. Sasa angalia neno sinagogi vile wameandika. Wamesemaje?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Nini? Kumbe hii neno katika Biblia ambayo ni sinagogi ni msikiti ya watu gani?
Ya Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Alipokuja Yesu akaenda wapi?
Pale kwa msikiti.
Wapi? Wanaoenda msikitini ni watu wa dini gani?
Hapana, si Waislamu. Si Waislamu. Tukatae hiyo, tukubaliane. Ya Wayahudi na Waislamu iko tofauti.
Ngoja kidogo. Wayahudi ni kabila si kabila?
Ni kabila.
Wayahudi si kabila si kabila? Ile msikiti tumetengeneza kule kwetu Murang'a imetengenezwa na watu gani? Eh?
Hebu rudia swali.
Nauliza hivi, ile msikiti tumetengeneza kule kwetu Murang'a ni kabila gani imetengeneza hiyo msikiti?
Ni wa huko tu, wale Waislamu wa huko Murang'a.
Wa kabila yao ni gani?
Kikuyu.
Hawa wa Kikuyu ambao wametengeneza msikiti, wakiingia msikitini wanakuwa dini gani?
Hao ni Waislamu.
Na Wayahudi wametengeneza msikiti, Wayahudi wakiingia msikitini wanakuwa dini gani?
Si Waislamu, hao ni Wayahudi. Na wao wako kwa dini yao ya Kiyahudi, si ndio?
Kwa hivyo Mayahudi wanaenda wapi msikitini?
Si msikitini. Hiyo ni vile tunaweza sema tu kanisa ya.
Wapi imeandikwa kanisa? Naomba unitolee.
Sema kanisa.
Wewe usiongeze, Biblia inasema usiongeze, usifanye nini?
Usipunguze. Lakini hiyo ni kwa Revelation, hiyo si kwa
Usipunguze. Haya, ngoja kidogo. Myahudi akienda kanisani atakuwa wa dini gani?
wa Kiyahudi tu. As long as bora
Uyahudi ni kabila. Hii ni kabila yao. Mtu ambaye ni Myahudi na kabila yake akiingia kanisani atakuwa wa dini gani?
Haizi kwa Kikristo baba.
Atakuwa gani?
Hebu rudilia hiyo nini bana? Hebu rudilia kitu.
Rudia hapo nyuma.
Sawa. Sawa, rudilia hiyo tafsiri hiyo. Sinagogi ya.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Yes.
Sinagogi zilikuwa zinatengenezwa na kabila ya watu. 6:9 Matendo. Wewe unafikiri sinagogi ilikuwa ni ya Wayahudi peke yake? Ndio naona kuna msikiti ya Wakikuyu, kuna msikiti ya Wamasai, kuna msikiti ya Wasomali, kuna msikiti ya Waborana, kuna msikiti ya Wajaluo kule Kisumu, kuna msikiti kule Western Kenya, Waluya. Kwa namna gani? 6:9 Matendo. Sikiza sinagogi zingine za makabila zingine.
Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru,
Sinagogi inaitwaje? Kumbe kuna kabila nyingine walikuwa na sinagogi wanaitwa Mahuru. Endelea.
nao wa Kirene
Na Wakirene kabila nyingine hiyo.
na la Iskandaria
Na wengine wanaitwa Iskandaria.
na wale wa Kilikia na Asia.
Na wengine Wakilikia na Asia. Unaona? Hiyo ni makabila ngapi?
Tano zaidi.
Ongeza ya Mayahudi inakuja ngapi?
Sita.
Kwa hivyo kila watu walikuwa na sinagogi yao, ambayo sinagogi ni nini?
Sinagogi yao.
Mbona unaogopa kusema?
Okay, ni msikiti.
Ni msikiti. Na wanajulikana kabisa dunia hata saa hii wanaingia msikiti na dini gani?
Lakini maabudu yalikuwa tofauti aidha.
Wapi tuambie, tueleze ilikuwa aidha aje?
Inaweza kuwa ilikuwa tofauti kwa sababu hapa
Hiyo ni maneno yako. Usiweke kitu ambayo huna habari naye.
sawa.
Mbona toa kitu ambayo haiko kwako?
Naendelea kujifunza.
Unaendelea kujifunza?
Naendelea kujifunza.
Haya, sawa sawa.
Nafurahia pia tena.
Una swali lingine ama tumalize?
Lingine sina hapo, niko sawa.
Haya, uko sawa
Alafu labda nikimalizia, mbona huwa muamini mambo na Yesu Kristo?
eh? Kuamini Yesu Kristo. Sisi tunamwamini sana. Wewe ndio muamini.
Hapa.
Wewe muamini kabisa. Humwamini kabisa.
Mimi
Nakwambia 100% muamini. Kwa sababu akisema kitu, wewe tulia kwanza. Kwa sababu akisema kitu, wewe huwezi ukafanya. Ile kitu Yesu anasema wewe huwezi ukafanya.
Kama gani?
Hata kama gani? Unataka kujua?
Lakini ile
Unataka kujua? Ile 10. Ile 10 Mathayo. Ufanyi?
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Aha. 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 Yesu anamwambia shetani, wewe kwenda kabisa, sawa? Imeandikwa tangu zamani, umsujudie nani?
Bwana Mungu wako.
Tangu uzaliwe wewe umeshaisujudu.
Kusujudu. Kusujudu ni kufanya nini kwanza?
Kusujudu ni kufanya nini? Nyakati wa pili 7:3. Second Chronicles 7 verse 3. Nyakati natoka huko mbele, kutoka the Kings, unaenda Nyakati wa pili
7:3.
7:3.
Wakatazama wana wa Israeli,
Naomba uniangalie hapa, uniangalie hapa, niangalie vizuri.
wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli
Aha. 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 Angalia, wakasujudu. Kusujudu ni hivi, wakasujudu kifulifuli. Endelea.
hata nchi sakafuni.
Hata nchi ni wapi?
Yeah, hapo ground.
Nchi ni wapi? Wakasujudu kifulifuli hata nchi nini? Kwa hivyo uso wako lazima ufike wapi?
Guze kwa mchanga.
Tangu wewe uzaliwe umeshaiweka uso hapo?
Sana. Sana mara nyingi.
Unasujudu aje? Hebu sujudu.
Vile wamefanya tu.
Sujudu. Sujudu.
Oh.
Sujudu. Bado hujafika chini. Bado. Bado hujafika kwa nchi. Hujafika kwa nchi. Nchi, we, nchi ni hivi. Nchi ni hivi.
Nimejaribu tu kuoneshana.
Nchi, we, uso wako inafika chini. Inaguza chini. Uso wako inaguza chini.
Huwa inaguzisha chini. Lakini huwa
Oh. Kumbe huyu ni Muislamu katika mlango wa nyuma. Anasema yeye anaguzishaga uso wake mpaka chini huko kwa mchanga huko.
Na kuna meza kwa kanisa.
Lakini kwa kanisani sijui unasujudu vipi kwa sababu kuna meza mbele na kiti utagongwa.
hakuna meza.
Pole sana.
Hakuna meza kanisani. Meza ni ile ya kuwekelea viti.
Sasa na hao watu wengine wamekaa hapo mbele yako utasujudu aje?
Wakati ya kujieleza lazima ujieleze kama wewe kwa nafasi yako.
Yaani hapo naona umehepa. Umehepa. Haya. Wadhani wewe mwingine.
Naam, mimi ananiita Salim, sijui wewe?
Jackson.
Jackson. Asante sana. Mimi Muislamu na wewe?
Kristo.
Mkristo. Asante. Swali gani leo ungependa kuuliza?
Anauliza swali common kwa Waislamu ama Wakristo. Ni halali kuswali kama umevaa kofia?
Halali kama umevaa kofia namna gani, utaswali namna gani ukiwa umevaa chepeo ya Daudi na lazima usujudu yani?
Hizi zenu si kofia ama vipi?
Hizi zinakubalika. Hizi zinakubalika. Hizi ukiwa nazo uko BN kabisa.
Ile imekataliwa ni
16:4 kitabu cha Walawi, tumpeleke polepole aelewe. Hizi za kubalika tena vizuri sana. Kama ni hizi, hizi za kubarika. Ile chepeo ya Daudi ndio labda sasa uigeuze, kwa sababu ukienda kusujudu utagonga na hiyo kofia pale chini. Unaona eh? Lakini hizi za kubalika, hizi zinaitwa kofia za kitani. Walawi 16:4. Hizi za kubarika.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Asante. Kanzu ndio hii unaiona vizuri tena ya kitani. Sikiza habari.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Tena kuna suruali zimo humo ndani. Unajua watoto bado wamo eh? Zimo suruali ehe.
Atafungwa ule mshipi wa kitani.
Tena hiyo suruali iko na mshipi inashikilia ehe.
Naye atavaa ile kofia ya kitani.
Na atakuwa na kofia kama namna hii ya kitani ehe.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Tena hii ni mavazi matakatifu, yaani ukiona kofia unajua mavazi mazuri. Ndio unaona hizi kofia ukiingia nayo kotini hautoi, lakini ile ya chepeo ya Daudi ukiingia unaambiwa utoe. Ile ingine unatoa, lakini hii utoi hata kotini. Unaingia nayo vile vile na kubalika.
Sasa sisi Wakristo tunakuanga tumekosea kuswali bila kofia ama vipi?
Hamjakosea kwa sababu nyinyi hamsali. Nyinyi hamsali, nyinyi mnaenda tu mnakaa kwa kiti mnaimba alafu mnaondoka. Kusali kuna nini? Sikiza 22:77 Qur'an. Kusali kuna kazi Sheikh. Kusali ndio hivi sasa. Sasa pale nyinyi hamsali. Maanake kusali kuna hivi 22:77 Qur'an.
22:77. Enyi mlioamini, salini,
Enyi mlioamini. Sasa sikiza, sala ni jamu, inabeba mambo mengi ndani yake ile sala. Salini. Sasa mnasali, ndani ya sala kuna nini? Ehe.
rukuni
Yaani ndani ya sala una rukuu, bado uko ndani ya sala una rukuu namna hivi ehe.
na sujuduni
Na unasujudu na uko ndani ya sala unasujudu. Hii ni vitendo inayofanyika katika sala, unasujudu ehe.
na mwabuduni Mola wenu.
So nyinyi kanisani mnafanya hivi, maanake hii ndio sala. Sala ni inajumuisha hayo mambo yote. Nyinyi mnafanya hivyo kanisani?
Na ukifanya moja kati yayo
Ukifanya moja kati yao utakuwa umekosea, kwa sababu yanafaa kufanywa yote. 95, 96, 5 Zaburi. Inafaa ufanye yote. Sasa wewe unakusudia unafanya moja, maanake unapiga magoti, ama sio hivyo?
hata hii ya kuna.
Hauinami chini. Sasa sikiza, lazima ufanye yote.
Njoni tuabudu,
Ehe. Sikiza, njooni tuabudu. Sasa ibada ni katika kusali, yote inakusanywa pamoja. Hiyo ibada ina vitendo gani?
tusujudu,
Sasa katika ibada kwanza unasujudu, unapeleka kipaji chako cha uso chini. Unaona? So zile viti ambazo ziko kanisani lazima kwanza mziondoe, mziweke nje. Peleka uso wako chini, tusujudu. Tufanyeje?
Tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Unaona? So kwanza unaanza na kusujudu, kisha ndio unakaa katika magoti. So nyinyi mwafanya makosa kwa sababu mmejaza viti kule ndani. Msikitini tukienda sasa utaona ni mkeka tu, hamna viti. Viti tumeweka kwa nyumba. Yaani ukija kwangu kwa nyumba utapata kuna kiti ndio uweze kukaa ukikunywa chai. Lakini kwa msikiti ni mahali watu wanaenda kufanya ibada, hamna viti mle. Viti ukipata kwa msikiti labda upate viti tatu ama viti tatu nne hivyo, na zinawekwa kwa ajili ya dharura. Dharura ni kitu inaitwa emergency, inawekwa kwa ajili kuna watu kidogo labda ni mgonjwa, unaona, anaruhusiwa aswali akiwa pale kwa kiti. Hiyo inaitwa dharura. Lakini wewe kijana, kama wewe mwili yako iko sawa, wewe unaenda unafanya ibada zako na sujudu. Unaona?
Kwa sababu dini sio nzito. Mwenyezi Mungu hajawekea watu uzito. Kuna watu kidogo labda amevunjika spinal cord, unaona? Kivunjika spinal cord hawezi kwenda kupeleka uso chini, anakalia pale kwa kiti. Unanipata vizuri eh? Lakini hiyo utapata inawekwa kwa emergency, ni moja ama mbili au tatu. Kwa sababu hao wengine wote wanasujudu. Viti unaweka kwa nyumba, mtu akija anakalia sofa set kwako, anakunywa chai na anakula, anaenda zake.
Sawa basi, nimekubali hapo basi.
Umekubali eh? Asema bismi.
Ah, sijakubali kwa Muislamu bana.
Oh, bado hujakubali kuwa Muislamu eh? Unajua sasa umesema nimekubali. Sasa nikadhani ikasaa kubali kila kitu. Sasa ni akubali tumalize. Ni bismillahi. Ndio namwanzia polepole kwa sababu kutamka yote labda atakuwa na ile nini, unaona. So wakati umesema nimekubali, mimi huwa napenda kwa sababu nikikufunza usaelewa, basi unakubaliana, unakuwa Muislamu, kwa sababu Uislamu dini ya watu wote. Unaona eh? Kuna wengine hata wanasikia vibaya nikiambia watu naona ukitaka kuwa Muislamu. Tena hiyo ni dua nawafanyia. Ulimi unaambiwa ulimi una nguvu sana. Unaona ulimi? Ndio unaambiwa hata mtoto wako usiwe kila wakati unamwambia maneno mabaya mabaya. Hii ulimi mnaona iko na nguvu sana. Yaani usiwe unamkemea tu mtoto wako ama unamwambia wewe hata unafanana kama sijui nini nini, maneno mabaya mabaya sio mzuri. Mueleze maneno mazuri pia. Unaona, na ndio naona nawapendelea muwe Waislamu. So ukipendelea mtu kitu mzuri unaandikiwa ajira. Yaani unaandikiwa thawabu. Unanipata vizuri kwa sababu ukiwa Muislamu unaingia paradise. Unaingia mahali Yesu alipoenda. Ukiwa Mkristo hauendi mahali Yesu alikoenda. Waislamu wanaenda wapi na Yesu alienda wapi? Qur'ani 43:68 Qur'ani.
Kwani atatuhukumu akiwa wapi?
Nani? Yesu Muislamu. Sasa mtahukumiwaje na nyinyi sio Waislamu? Yesu mwenyewe Muislamu. Sasa lazima muwe Waislamu ndio muwe Waislamu muingie peponi. Sikiza mahali Waislamu wanaenda na Yesu alienda wapi?
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri.
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Asante.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi.
Yaani Waislamu wanaambiwa waingie pepo na Wakristo wanaenda wapi?
Peponi. Kwa uzima wa milele huko.
Uzima wa milele. Yesu, wewe Yesu ulienda wapi? 23:43 Mathayo. Luka 23:43 Luka. Sikiza, Waislamu wanaenda peponi. Nyinyi mnasema mnaenda uzima wa milele. Yesu alienda wapi?
Yesu
Rudia ndio asikie ni nani anaongea.
akamwambia, amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Ala, kumbe hata Yesu anaenda wapi?
Pepo.
So nyinyi na Yesu hamwendi mahali pamoja. Waislamu wanaenda peponi, Yesu anaenda peponi, Wakristo mnaenda mbinguni, namna mnavyosema. So mbona msikubali hata mkamfuata Yesu basi mkaenda peponi pamoja na Waislamu?
Kwani hiyo pepo iko mbinguni?
Pepo haiko mbinguni. Pepo haiko mbinguni. Pepo haiko mbinguni. Pepo iko juu ya mbingu. Mwenyezi Mungu asaiumba iko kivyake, haiko ati mbinguni. Mbingu zinaondoka kwanza. Hizi mbingu zinakunjwa, zinaondoka hizi mbingu. 51:6 kitabu cha Isaya.
1:6
Tumsaidie kidogo tu. Kijana mzuri, na kuna mwenye ananiambia anataka kuangalia.
anasema ni uongo.
Karibu vizuri. Unajua kidogo una smartphone, unaweza fungua Biblia kwa smartphone, ni Luka 23:43. Unajua tatizo ni kwamba watu wengi huwa nawaambia tatizo kubwa ambalo limetokea ni watu wengi wanapoenda katika sehemu za ibada hawafunzwi, ila wanaimbishwa nyimbo nyingi na ahadi kupatiwa ati utapata nyumba. Wewe utapata nyumba iliyosaulika na nani? Unaona, unaahidiwa ahadi ambazo haziko. Hata wewe huwezi jiuliza, wewe unaambiwa utapata nyumba. Sasa badala kwanza mfunzwe Mwambiwe ili upate nyumba lazima ufanye kazi, uweke kitu kwa bidii, alafu badala ukule pesa yote uweke nusu. Hii nusu ukiweka ikiwa imezidi, nunua mchanga, nunua simiti, nunua mawe, ita fundi atakujengea nyumba. Lakini wewe ukiahidiwa tu utapata nyumba, utapokea gari, utapokea gari itoke wapi? Gari kununua inataka uwe na pesa, uwe na KRA pin, uwe na vitu mingi baba, na uwe na pesa ndio uende kwa yadi ununue. Lakini mtu anakuambia pokea gari, wewe na unasema nitapokea, utaipokea wapi? Wewe utakufa hivyo hivyo bila hiyo gari. Sikiza habari.
Inueni macho yenu mbinguni,
Unaambiwa inua macho yako mbinguni
mkaitazame nchi chini,
ukaitazame nchi chini,
maana mbingu zitatoweka kama moshi.
maana mbingu hizi unaona zitatoweka kama moshi, zinaondoka siku ya Kiyama. Hakuna mbingu, zinaondoka. So hakuna kwenda kwa pale, ukienda pale utaanguka chini. Na kuna kitu moja nimeona watu wanadanganywa mno, na huwa naambia watu, kuna wale wanaelewa, wengine wa nini. Kuna hii kitu watu wanaibiwa nayo sana, wanaambiwa ati kuna kitu inaitwa generation curse. Hiyo ni uongo. Kuna kitu inaitwa generation curse, hiyo ni uongo. Ati babu yako ati alikasiwa, sasa wewe ndio inakufuata. Hiyo yote ni uongo. Mungu hata kuuliza mambo ya babu yako, Mungu anakuuliza yako uliyoyachuma. Na ndio unaona mtu anazaliwa katika family ambayo iko chini, Mungu anambariki. Kwa sababu Mungu haangalii babu yako, Mungu anaangalia nafsi yako wewe mwenyewe. Je, unatekeleza matakwa ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha? Hii urongo watu wanaambiwa ati generation curse, ati lete 20,000 tuvunje vunje generation curse. Hakuna. Generation curse hakuna. Ni mtu tu anapiga dili yake atengeneze pesa. Alafu tena katika Uislamu tunaambiwa amelaaniwa mtu anayekata kizazi. Kukata kizazi ni kwamba wewe hutaki kuambatana na familia yako, watu wenu. Lazima uishi na watu wenu vizuri. Anko yako, anti yako, watu wenu muishi nao vizuri. Uwe wewe umekuwa Muislamu na wao si Waislamu, lazima muishi nao vizuri. Yaani maanake kuna baraka nyingi sana kutoka kwa ile familia yenu, lakini sio kasi. Mamako ishi naye vizuri, babako, yani watu wenu, brother yako, sister yako, ishi nao vizuri.
Sasa swali hapo. Sasa unasema lazima tuishi tusikatwe hiyo nini generation.
Utakataje the generation na ndio damu yako hiyo?
Swali hapo. Sasa mimi ni kwe wazazi wangu wote ni Wakristo, mimi ni kuja ni kwa Muislamu. Sasa mienendo yangu haiambatani na hawa. Sasa itakuwa tutapushaje na wao?
Yaani unapush nao vizuri sana. Mzazi wako ni mzazi wako. Wewe unaenda msikitini unafanya ibada zako, kama kuna kitu ya kumsaidia unamsaidia nayo, unaongea naye vizuri na unamfikishia.
Sasa najua wanaamini huku msikitini majini, sasa hawatakuwa nini?
Ndio vizuri, ndio umweleze hakuna majini. Ndio vizuri vyenye wewe ulisikiza na ukajua, na yeye pia atajua hivyo, kwa sababu hidayah inatoka kwa Mwenyezi Mungu, ni kumfikishia tu.
Atanisikiza vipi? Sawa jua. Mfano sasa ni wao wamenielimisha. Sasa ndio ushaguni kwa elimisha nini?
Wewe na wewe ukiwa Muislamu, na ndio hiyo vizuri, ukiwa Muislamu lazima usome.
Wamemema pale kwa
Hiyo nayo inaingia lazima. Unakuja hapa unasoma, unajua kila kitu. Sasa ukienda nyumbani utaweza kumueleza kwa upole. Tena hata uendangi na mbio. Unaenda kama ni wakati wa unauliza tu, unauliza na hii Krismasi huwa mnasherekea imeandikwa sehemu gani? Unajua mtu Mungu alimpa akili, Mungu hakuumba mtu kama hayawani. Ataangalia, atakosa, atakwambia hiyo ni kweli hakuna. Maana yake asaanza kuelewa. Inaenda tu pole pole. Yaani hii mambo itakangi kifua, pole pole tu. Wala usiende kuwalazimisha watu, lazima hapana, pole pole tu, pole pole tu. Alafu wewe huna uwezo wa kumfanya mtu kuwa Muislamu, anayeua uwezo ni Mwenyezi Mungu. Mungu ndo anamfungulia mtu kifua chake anakuwa Muislamu. Kazi yetu tunaambiwa ni kufikisha ujumbe. Tukikufikishia Mungu anakupa hidaya, unasema nataka kuwa Muislamu, tunakupa shahada. Unaona eh? Lakini kukata kizazi, ati wewe umekuwa Muislamu sasa utaenda kuongea na mamako, utaongea na babako, utaongea na nini wako, katika Uislamu imekatazwa hiyo. Lazima uwe karibu na wao.
na wasipokuongelesha wao. Wao wana shida, lakini wao wasipokuongelesha.
Wakikataa sasa wasipokuongelesha hakuna shida, si wewe umemuongelesha akakataa. Sasa hiyo wewe hauandikiwi dhambi. Shida ni ile wewe ujitenge. Unajua kuna watu wanajitenga na familia, hata wengine sio kuwa Waislamu, wengine mtu anapata mashilingi 2-3 anajitenga na familia yao. Hata hataki, hata hawezi, hata hataki kuhusiana na hiyo familia, anakata kabisa, hataki story yao, ni makosa.
Hiyo katika Uislamu tunakatazwa. Yaani wewe Mungu akikuinua, inua pia familia yako kidogo kwa ule uwezo unaweza. Usikarifishe nafsi. Ile uwezo wewe unaweza. Unapata vizuri eh? Sio wewe ati hapa unaenda, unajua nikisema hivi kuna watu wananikasirikianga, lakini ndio haki. Ati wewe unaenda kuchukua baraka kwa mchungaji. Barara uende kuchukua baraka kwa mamako na babako. Unaona kichwa yako itakuwa sio nzuri. Ni kweli baraka ziko kwa wazazi, tusidanganyane hapa. Mchungaji hajabeba baraka yote yako wewe. Aliyebeba mamako, babako. Wale ndio wako na baraka zako. So ukitaka baraka kwanza kaa nao vizuri. Na ndio unaona kuna watu wako hii Nairobi, kazi yao wanapata unasema ati ako na bahati, yani akienda hapa kazi yake inafunguka, hapa inafunguka. Ni kwa nini? Ako na dua ya wazazi. Dua ya wazazi haina pasia. Yaani wazazi wakiinua mikono hivi wamwambie Mungu, Mungu bariki huyu mtoto wetu, Mungu anambariki yule mtoto, kwa sababu wazazi wasaa kuwa radhi na wewe. Lakini wewe utashinda hapo ukiwekelewa mikono na huyu mchungaji, unaenda kwa huyu mwingine hamna cha baraka. Kwa sababu kwanza umekatana na kule, baraka inatoka zaidi kwa wazazi. Ila tu wakikwambia uabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, hapo unawaambia hapana. Nambara vizuri. Nabii Ibrahimu alayhi salam, babake alikuwa ni mtu wa kuabudu misanamu. Lakini Ibrahimu alikuwa anamtii babake, lakini yeye hakwenda kuabudu masanamu. Alikuwa anawazindua watoke kuabudu yale masanamu. Pole pole anawaeleza pole pole. So karibu sana katika Uislamu. Wanapenda kuambia watu karibu katika Uislamu, manake ndio haki ilivyo. Mungu anasemaje Qur'ani 5:3? 5:3 Qur'ani. Unajua nawaambia mnaona mchezo. Wazazi ni nini kubwa sana kwa nini? Na ujue namna unavyotreat wazazi wako, hivyo hivyo ndio watoto wako watakutreat hivyo. Wewe ukiwatekeleza wazazi wako, usidhani ati kwa sababu umelea watoto wako sasa watakuangalia. Pana. Hiyo hiyo tu uliyowafanyia wazazi wako, watoto nao watakufanyia hivyo hivyo. Wembe ni ule ule, utakatwa na huo huo. So waonyeshe hata watoto wako wazazi wako ndio muhimu zaidi. So ukiwaonyesha watoto wako mchungaji ndio muhimu zaidi, nao watoto wako wewe ukiwa mzee wataenda kwa mchungaji, wataachana na wewe. Sasa wewe utanyolewa pale pale. So angalia wazazi vizuri. Wacheni hii mchezo bana. Wazazi wanaachiliwa mno na ni makosa. Yaani mzazi anatembea na kiatu imeenda kombo hivi, na wewe ndio mtu wa kwanza unatoa shilingi 10,000 huku atuonyeshane vyenye unatoanga sadaka kubwa. Hiyo sadaka hakuna mahali inakwenda, ni bure. Anza kule nyumbani, toa sadaka mle, patia wazazi nini nini nini, na wazazi hawapewi sadaka, mali yako ni yao. Aha, nasemaje?
Leo nimekukamilishieni dini yenu
Leo nimekukamilishieni dini yenu
na kukutimizieni neema yangu,
na kukutimizieni neema yangu,
nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Yaani Mwenyezi Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu, na ndio kila wakati nakwambia kuwa Muislamu. Kwa nini? Qur'ani 2:138. Tuende kwa swali ya mwingine. Nafasi naona mingi sana. 2:138.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
alilotupamba kweni na nyinyi Waislamu.
Ehe. Kuweni na nyinyi Waislamu. Ndio nakwambia kuwa Muislamu. Yaani hii sitaacha kuwaeleza watu kuweni Waislamu. Manake Mungu asatuambia kuweni Waislamu, kuweni na nyinyi Waislamu. Lakini hakuna kulazimishana katika dini. Hakuna.
Sawa.
Hakuna kulazimishana. Usije ukadhani ati hawa wananisukuma kunilazimisha. Hapana. Qur'ani 2:156. Hapana, si nikukueleza tu.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika dini. Kazi yetu tunakufikishia. Sawa eh? Ni kwa hiari yako. Kuna swali lingine?
Hamna.
Asante, so karibu sana. Wananiita Salim, sijui wewe wanakuitaje.
Mimi naitwa Julius.
Julius. Asante sana Julius. Ehe, Julius Muislamu Mkristo.
Mimi ni Mkristo Mkatoliki.
Mkristo Mkatoliki. Nasadiki, nasadiki, mina sadiki. Hiyo, si ndio hiyo eh?
Eh.
Hizo nilikuwa nazienda kitambo, lakini alhamdulillah Mungu akanipa hidayah nikawa Muislamu. Ehe, swali gani ungekuwa nayo ya kuwauliza Waislamu?
Swali yangu ni inaweza kuwa common ama inaweza kuwa iliulizwa. Swali yangu ni mbona huwa mnazika mtu akikufa tu hiyo siku ama amalizi 24, na sisi Wakristo tunakaa tunatengeneza mazishi yake vizuri, mbona nyinyi huwa mnaharakisha kuzika?
Kwa sababu ndio sunna ya manabii. Manabii wote walitufunza mtu akifa anafaa azikwe. Ni sunna ya manabii. Hata kwa Biblia mtu alikuwa akifa anazikwa. 5:5 Matendo ya Mitume muonyeshe. Hakuna kuwekwa. Kwa sababu mwili, kabla hujasoma, mwili yoyote Mwanadamu yoyote akifa anaanza kuoza, na ndio unaona mwanadamu yote akifa, wale ambao hawaziki siku hiyo hiyo wanamchukua wanakimbiza mochari. Mochari wanakutoa nguo zote, wanakuingiza kwa fridge ili ipigwe na baridi, kwa sababu ukikaa kidogo jua ikikupiga unaanza kuoza. Kila mwanadamu ndio hiyo, ile mwili inaanza kudecay. Sasa sisi tumefunzwa binadamu akifa haki yake imebaki moja duniani, muende mumzike, mumstiri, tunamstiri pale. Na ndio unaona katika Waislamu kuzika kwao hakuna gharama, kwa sababu huwezi wekea watu gharama mtu akifa. Inakuwa kama uko na 3,000 mtu asazikwa, manake ni kitambaa anafungwa, na misikiti ingine wanapea watu bure. Na alhamdulillah kwa Kenya saa hii kuna misikiti wamekuja na gari, kuna gari ambao ziko kwa misikiti za kubeba maiti. Unaona? Mtu akifa anabebwa anapelekwa makaburini, akimaliza kuswaliwa anazikwa, tena in a simple way. Sio gharama mingi ati lazima sanduku, lazima suti, lazima kiatu, lazima kiwi. Tena unaenda kutafuta ile kiwi ati ile original, ati ipigwe hiyo kiatu isaini vizuri, ati hiyo safari anaenda ni ndefu. Unaona eh? Saa unaona mwingine anavalizwa saa. Wewe tumeona vituko bana, mtu anavalizwa saa bana. Tena saa ati anaambiwa ati hiyo safari lazima angalie masaa ni ndefu mno. Yaani maiti unaweka saa. Ati ni harusi ya mwisho. Sasa kuna jamaa mmoja hapa Kenya alikuwa naye ni mjanja, tunawaitanga wajanja wa mtaani. Alikuwa yeye akitime tu akisikia kuna mahali kuna mazishi anaenda, analia sana, anaangalia ile sanduku imezika, anaona hii sanduku ni ya kuanzia 70,000. So akirudisha tu kwa muhindi hii atapatiwa 50,000 na muhindi. Sasa akienda pale kwa shimo pale, mahali watu wamechimba shimo wanazika, yeye inasemekana ati alikuwa analia sana. Halii kwa sababu ya huzuni, analia kwa sababu anajua atakuwa na kazi mingi ya kutoa hii mchanga mmeweka mingi. Usiku atakuwa na kazi kibarua mingi ya kutoa hii mchanga ili afikie hii sanduku arudishe kwa muhindi. Unaona, na akawa anapata hela zake tu vile vile kwa sababu natupa hela. Sikiza, 5 5.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Sikiza, wakati alipokufa hawakukawia, walimchukua wakampeleka nje wakamzika. Bibi yake hata hakujua kama bwanake amezikwa. Sikiza habari, teremka.
Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia,
Sikiza, masaa matatu jamaa amekufa, ameenda kuzikwa. Masaa matatu sasa imeisha, mke wake ndio anaingia.
naye hana habari ya hayo yaliyotokea.
Yaani mke hata hana habari kama bwanake kazikwa, eh? Sikiza habari.
Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo?
Kwanza ule alikuwa anaongoza hiyo mambo, watu wanazikwa saa hiyo hiyo, alikuwa ni Petro wakati huo, si ndio?
Yeah.
Si Petro unamjua vizuri. Sikiza habari.
Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana?
Asante.
Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe.
Asante.
Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia, wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mume.
Unasikia? Wakamchukua pia wakaenda kamzika. So wewe hata ukiwekwa mwaka mmoja kwa mochari hakuna faida, ni hasara, kwa sababu ni gharama inaendelea. Mochari siku hizi kulala, zamani ilikuwa sijui wanaweka na 500, sasa hivi wameongeza bei. Unaona? So ni gharama mingi tu unawekewa. So mtu akifa anafanyiwa pesi. Ila katika Uislamu kuna kitu inaitwa dharura. Dharura ni emergency, sawa? So mtu anaweza kufa, na alhamdulillah serikali ya Kenya inaelewa kama ni mtu amekufa ni Muislamu, wanaharakisha hiyo mambo ya polisi, kama imekuwa ni mambo ya kupigwa risasi ama nini ama accident, wanaharakisha mambo ya Waislamu, wanaenda wanafanya fanya haraka, polisi wanarelease mwili, mwili inaenda inazikwa. Unaona? Kwa sababu lazima wachukue sijui zile nini zao, unaona, wana release mwili inaenda inazikwa, na inakuwa ni best kwa sababu pindi unavyoweka mwili zaidi ndio ile huzuni inazidi kuwa nyingi, lakini ukizika ile kitu inakuja ikiondoka polepole inatoka. Unaona? Lakini ukiweka bado unajua kwa mochari bado mnachanga, alafu ukichanga watu wanakuja hapo, watu wanakuja kwa matanga, mtu anakuja anajifanya ati anaomboleza, alafu anatoa 50 bob, alafu yeye anaitisha chai, anataka apewe mandazi, anataka tena apewe ugali na nyama.
Hata kwa hoteli 50 huwezi pata hiyo chakula. Ni hasara tu anapeleka ile boma. Unaona? So badala ya kuja wasaidie anakuja kuwapeleka hasara. Ndio unaona sasa watu wanachanga pesa itoshi kwa sababu yote watu wanakula. Unaona? So hii ni mzigo mnajiwekea, hakuna haja. Mtu akifa acha azikwe.
Yeah.
Na usiwe na hofu kwa sababu kuna watu wengi wanaogopa, anasema yeye akifa anaona ati atazikwa kwa makaburi hapa kwa Waislamu. Kuna faida ya kuzikwa kwa makaburi ya Waislamu sana, kwa sababu kuna watu wanakuja kutembelea watu wao wanafanya dua pale pia. Lakini kama hutaki unazikwa kwenu pale utasema. Sasa ukifa unawekwa, kwa sababu tumepeleka wengi sana. Hata juzi kuna mzee mwingine amefariki, amepelekwa Kisumu, unaona? Simu tu inapigwa kwa mosque ya Kisumu, wanaenda pale kwao, wanachimba shimo, mwili ikifika kesho yake anazikwa. Inakuwa very simple. Hakuna uzito katika Uislamu, tumewekewa pesa.
Sasa niko na swali lingine.
Leta.
Kuna wakati ingine nilikuwa hapa na mkasema yaani Wakristo sisi hatunanga the same way ya kuabudu Mwenyezi Mungu. Sasa unajua mimi nimekwambia mimi ni Mkristo Mkatoliki. Sasa sisi Wakristo, kama wewe ni Mkatoliki, ukienda hata wapi ulimwenguni, ukiingia kwa misa utaswali the same way vile unasali hapa Kenya. Lakini hapo mlikuwa mnasema ati sisi hakuna njia. Mimi sisema nikitoka hapa nienda kama Brazil nitateseka. Mimi nikifika hapo nilikuwa nataka nikuthibitishie, nikifika pale niende kwa kanisa, niingie misa, nitasali vile tunasali hapa Kenya.
Labda huko tuelewa. Utateseka kwa sababu ukienda Brazil wanaongea Kibrazilian. So lugha hautaelewa chenye wanaongea. Hautajua misa imefika hapa ama imefika wapi, utajua. Hiyo ndio tulikuwa tunaongea. Kwa sababu wanatumia lugha zao. Unaona, hata hapa Kenya Katoliki utaipata ingine inatumia Kiswahili, ingine huko mashambani inatumia Kikuyu. Kwa mfano area za kwetu wanatumia Kikuyu. So wewe ukiwa uko kule na wewe sio wa hiyo lugha, itakuwa ni ngumu kuelewa. Hiyo ndio ninamaanisha. Yaani wewe Mkristo utaenda ndio utaona kanisa iko Ujerumani, lakini ukiingia wanaongea Kijerumani. Lakini mimi nikienda huko Brazil nasikia tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, ile ile tunatumianga hapa Mukuru kwa Njenga ndio inatumika huko Mukuru kwa Reuben, ndio inatumika huko, ile ile lugha moja. Lakini wewe ukitoka hapa uende kwanza hapa Italy wanatumia Kispanyola. Si ni Kispanyola ama inaitonge? Ni Latini ama ni Spain ama Kispanyola? Unaona sasa wewe hutaelewa kile kilugha chao.
Ama aende China.
Ukienda China kanisani utasikia chincha chu cha, lakini mimi nikienda Mchina, Mchina mwenyewe Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu. Unaona, so tunatumia ile lugha moja, formula ni moja. Najua hapa ako hapa ako hivi, unaona, so inakuwa wepesi. Dakika ngapi? Bado kabisa, ndio hiyo. So hiyo ndio tulimaanisha. Si kusema ati huko nje hakuna kanisa, hapana, kanisa zimo. Ukienda Amerika utapata kanisa, ukienda China utapata, ama wapi utapata, lakini hamtaelewana kwa sababu wao wanatumia ile lugha ya ile area locals. Lakini msikiti wanatumia Kiarabu dunia nzima, msikiti yoyote. Umenielewa vizuri eh? Kwanza wewe tukienda nayo hata sio mbali hapa Bomet hapa, wewe hauwezi kuabudu kama hujui Chamge. Huwezi, kwa sababu wanatumia hiyo lugha yao. Lakini mimi nikienda pale Bomet, kwa ile msikiti ya Bomet, imamu ni Mkipsigis, lakini akiingia tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, tunaelewana kabisa, wala sina kifua eh. Pole pole tunamaliza ibada, assalamu alaikum warahmatullah, pole pole tunamaliza baada vizuri eh. So raha katika Uislamu. 302 Qur'an ndio hiyo raha katika Uislamu. Hata kaka anafurahi huyu, 302 Qur'an. Yaani Uislamu ndio dini ambayo ni nyepesi na haina uzito wote, haina uzito. 302 Qur'an.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu
Dakika 5. Hey. Enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu
kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
wala msikufe isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Yaani msikufe isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Unaona eh? So karibu katika Uislamu pia. Sawa eh? So nafasi iko, so usiwe na wasiwasi. Acha tusikie swali lingine hapa moja, alafu ndio tuweze kutamatiza. Unajua Kiswahili nayo ni ngumu, sio mchezo. Sasa kwanza sisi watu wa bara huku Kiswahili yetu ndio hivyo, lakini mtatuelewa hivyo hivyo. Mimi wananiita Salim, wewe sijui wanakuitaje?
Paulo.
Paulo. Jina kubwa hiyo Paulo. Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Mkristo.
Asante sana. Weka swali yako tulisikie kwa leo. Na sauti uweke kidogo.
Sijui ni kama swali ama mtaielewa tu vile nitaileta. Mimi kivyangu naamini Wakristo na Waislamu wote walikuwa watoto wa Abrahamu, si ni kweli?
Ndio imani yako.
Ndio imani yangu kivyangu, kwa sababu naamini nyinyi mlitoka kwa Ishmael, si tukatoka kwa Isaac, ama vipi?
Ndio imani yako.
Ndio imani yangu.
Hiyo imani yako mimi nakatana nayo kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni Muislamu na watoto wake wamefuata njia moja ya Uislamu, maanake hawakufuata njia tofauti tofauti.
Sasa usinisikize ni
18:18 Mwanzo na kusikiza. Maanake unatueleza kitu ambao hamna. 18:18 njia ilikuwa ni moja sio mbili. Sikiza Ibrahimu anawaambia wanawe wafanyeje. 18:18 Mwanzo.
Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu
Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu tena hodari.
hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Kwa nini?
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe
Si atamwamuru mwanawe, atawaamuru wanawe. Wanawe ni wingi, atawaamuru wanawe, maanake ni Isaka na Ismaili, wanawe na nyumba yake yote.
na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana.
Si wazisike njia za Bwana, washike njia ya Bwana, njia moja. Wote walikuwa Waislamu.
sawa.
Kwa imani yangu wote walikuwa Waislamu. Na ukitaka nakupa kwa haya.
Lakini kuna wakati ambapo Abraham alilazimika kumtoa ule mfanyikazi wake aliyemzaa Ismail, wakaenda nini na akawapa mkate, si ndio nakwambia?
Ati, rudia vizuri ndio nikuelewe. Unasema ati Ibrahimu alilazimisha kumtoa nani?
Alilazimika, yani mkewe alimshawishi. Sasa ni kama alianza kuona kuna wivu katikati yao,
Atoe nani? Si Hajiri alikuwa ni mke wake?
ule aliyemzaa naye sasa ule Ismail sasa.
Kwani hakuwa mke wake?
So kivyangu, sikiza kwanza, kivyangu mimi wakisema Kiislamu, mimi kivyangu naamini yani vile yani bado tu ningali pale pa Ishmael ambapo ina nini yani wanatuhimiza yani tukue watu wanyenyekevu yani.
Alikuwa mke wake?
Yani unajua Biblia most of the time si ati iko direct. Hata Yesu mwenyewe alikuwa anafunza into parables. Kuna zingine yani mtu akisema for example Mkristo, si ndio? Alafu kuna Muislamu. So naamini yani ile kuwa Muislamu si ati ni kama kivyangu, yani mimi siamini kama Kiislamu, yani sijui naweza kueleza aje.
Ndio sijakuelewa, manake nimekupa hata muda ndio nikupate ni vipi unataka. Kwanza umeguza Ismaili ukaruka. Wakati Ibrahimu alioa mama ya Ismaili ndio akazaa naye Ismaili.
Hapo yani wakati mnawashawishi Wakristo waje kuwa Waislamu.
Kuwa mpole nimalizane na huyu. Najua ukweli nauma. Hivi Ibrahimu, karibia hapa. Kwanza tumalize hapa kwa Ismaili, karibia hapa. Hivi Ibrahimu alilala na Hagai akiwa si mke wake ama akiwa mke wake?
Alishawishiwa kwanza amchukue akuwe kama mke wake ndiye akazaa
So alipomwingilia alikuwa ni mke wa?
mjakazi wake,
Wewe unaipinga Biblia 16:3, tuulize Biblia.
Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Mmisri mjakazi wake.
Aha.
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Tulia. So akawa nani? So Biblia inasema huyu amekuwa nani?
Mke wa Abrahamu,
Alipokuwa mkewe alifanyaje sasa naye akiwa mke?
Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba.
Ala, kumbe Ibrahimu amemuingilia kwa sababu ni nani?
mke wa
Sasa mbona unatuambia ambia mambo mengine hayaeleweki?
lakini mwanzo alikuwa mjakazi, ndio baada
Sasa tulia, awe mjakazi awe nani, lakini amemuoa. Hivi mimi sasa nikiwa na mjakazi wangu nione amenipendeza nioe, atabaki mjakazi?
atabaki kuwa mkeo, lakini sasa
Alafu sasa vipi wewe? Wewe sijaelewa reasoning yako gani? Karibia hapa, usiwe unaenda mbali. Unajua sijawaelewa. Ama mnasema wale watu wanafanya kazi hawafai kuolewa.
wanafaa kuolewa.
Alafu sasa wewe ukiona chombo nzuri unachukua inakuwa mke wako. Shida ni ulale naye, kama sio mke wako utakuwa unazini. Lakini wewe ukiona anakupendeza wewe chukua anakuwa mke wako, mbona inakubalika tu. Anakuzalia tena watoto wazuri. Tena alimzalia mtoto aliyefanya huyo mtoto abarikiwe na Mungu. 17:20, karibia uone.
Mbona yeye
Mungu hawezi kubariki mtoto ambaye ni haramu. Sikiza habari. 17:20.
Na kwa habari za Ismaili nimekusikia.
Mungu anasema kwa habari za Ismaili nimekusikia. Ehe.
Nimembariki.
Tena Mungu anasema nimembariki. Hivi wewe unahesabishana na mtu aliyebarikiwa na Mungu? Malizia.
Nitamzidisha.
Tena Mungu anasema huyu Ismaili nitamzidisha. Ehe.
Nami nitamwongeza sana sana.
Na Ismaili anaambiwa ataongezwa sana sana. Na ndio unaona ajabu ya Rahman, nchi za Kiarabu nyingi ambao ni desert area yao kidogo ni nchi kavu, hawaombi msaada, wao ndio wanaombwa msaada. Mungu amewapatia kitu ambacho watu wengine hawana, wakapewa mafuta, wakapewa vitu mingi. Sasa nyinyi mnaenda kama ni hapa Qatar, mnaomba msaada, mnapewa.
Ndio hao walibarikiwa na mafuta
Na kwa sababu baraka. Wamepewa baraka na nani?
na Mwenyezi Mungu.
Mtu akibarikiwa na Mungu hata peponi anaingia.
Na ambapo hiyo baraka ilitokana na ile wivu, natumai kama ile ilikuwa ya mke wa Abrahamu wa kwanza.
Oh, so mke wa Abrahamu wa kwanza alikuwa na wivu kulingana na wewe.
Alikuwa na wivu. So ile wivu.
Sasa sisi hatufuati ya mke, tunafuata Mungu. Mungu kasambariki, ndio hivyo. So karibu sana na nafasi iko pia kuwa Muislamu. Naomba hapa kuna watu walikuwa wameniomba Qur'ani. Kuna watu walikuwa wameniomba Qur'ani. Tulieni hivyo hivyo, sitaki tu nini kama jana. Wewe unahitaji Qur'ani? Asante sana. Wewe inaonekana nataka niwapatie hivyo hivyo tumekaa. Naam. Ako wapi huyo? Kuna watu wameniomba sana.
Nataka kizungu.
Anataka ya Kizungu ya Kiswahili. Manake tulia tu hapo hivyo hivyo. Manake nitazilete, tutulia tu hapo hivyo. Wewe uko nayo wewe. Wewe uko nayo. Changamka wapatie. Tutaleta hata zingine, usiwe na wasiwasi. Ya Kizungu takusaidia. Asante sana. Ya Kizungu. Asante sana. Wapatie hizo zingine ya Kizungu. Tutaleta hiyo ingine, tutaleta kesho. Zimeisha lakini tutaleta tu inshallah. Ziko tutaleta, usiwe na wasiwasi, itakuja tu. Itakuja. Mimi naona mko na haja nazo, itakuja tu. Usijali, itakuja tu inshallah. Kwa ajili ya muda inshallah tunamalizia. Tutaleta tu, usiwe na wasiwasi, tutakuwa tukija nazo zimeingia alhamdulillah. Kuna watu ambao wanatusaidia. Na hata ukiangalia hapo nyuma imeandikwa sio ya kuuzwa, ni ya free. Unaona? So usiwe na wasiwasi, itakuja tu inshallah. Namalizia tukisema hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesho inshallah.